Baraka na mazuri. Fanya haya mambo 10 tu, utaona hii ndoa yako itakuwa mpya kabisa. Wanasema ukiamka asubuhi na wewe ndo utakuwa na sifa ya urujula, utakuwa mwanaume hodari kabisa. Anza leo ndugu yangu Muislamu, mkeo atanufaika, na usione kwamba hii si kheri, ni kheri. So ukimfurahisha mke wako unapata ujira mkubwa, unapata ujira mkubwa. Jambo la mwanzo, ukiamka asubuhi, kwa siku mtumie mke wako jumbe tamtamu, mtumie zile SMS tamtamu. Tena wanasema kuna nyakati mbili muhimu ambazo hizi nyakati zina feeling, zina hisia. Wakati wa asubuhi akitoka kuamka na wakati wa jioni akianza kulala. Umeamka naye, ikibidi kabla hajatoka pale kitandani, iforward message pale aikute. Tuma message nzuri, tuma maneno mazuri. Mwanamke anapenda kupewa jumbe nzuri, salamu nzuri. Mwamkie kwa maamkuzi mazuri, alafu msukumie message nzuri. Tena mueleze kabisa, utamu wa samaki umle na wali, utamu wa samaki umle na wali. Tena usiongeze siki akawa mkali. Ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Alafu unachora kama msikiti na nyota hivi, utamkuta mwenyewe akisoma anafurahi, anafurahi. Wakati unamtongoza, si kila saa ulikuwa ukimtumia message. Wanasema wanaume tabia zao, wana mlango wa kuingia kwa nguvu, lakini hawana mlango wa kutoka. Mwanaume huwa tabia yake akimtaka mwanamke, wala hafikirii tutakavyozaa watoto, tutakapoonekana na watu. Kuna kitu kimoja tu ndo kinampeleka spidi. Huyu amevaa nguo zake, akizitoa kuna kitu hicho, sijui siku hiyo nkikipata itakuwaje. Ye mwanamke wala hawazi hayo. Shekhe, unaoa lini? Alo, naoa tarehe 25. Shekhe wangu, unaonaje, niko fiti eh? Uko fiti? Anawaza hilo hilo tu, na ndo haki yake. Sasa kwa sababu anataka hicho kitu, utakuta kila saa halo hani, hata kizungu hajui, ataandika maneno yote ya kizungu, mimi nikinywa maji na kuona na kuona, kumbe anaona pua yake maskini. Mbona ninavyokuona, unaona ulivyo, mashallah mashallah, maneno mazuri mazuri, mpaka hata akienda toilet anapiga ile video call, ameangalia, anaenda bafuni kidogo kuoga, haya haya, mwanamke anaona hujakaa sawa, mpaka upo kituo cha mwendo kasi na pensi lako umekaa pale unasubiria basi, unampigia, niko hapa mwendo kasi, nataka kwenda posta hivi sasa.